Maelezo kidogo. Naposema uzuri wa mwanamke tabia, ndo makusudio tupate mke mwenye tabia nzuri. Lakini kabla hujamtafuta wewe mwenye tabia, hakikisha kwanza umpende. Yaani mimi naambiaga watu, kwanza uzuri wa mwanamke sura, afu jumbile. Kwa rai yangu mie, na sio lazima ukanifuatisha. Mie kwa mtu ana tabia nzuri afu aeleweki. Kwa mtu ana tabia nzuri alafu sijampenda uniozeshi. Kwanza umependa nini? Ndo maelezo ya dini. Sura yake, jumbile lake, na kuna jannatu naim, kuna maq'adi sidiqin inda maliki muqtadir, alafu kuna firdausi nuzulan wa sukunaha. Usiniambie nimejuaje, ndo mitaa yetu hiyo. Ona fikiri mimi nitaenda wapi? Kwa inshallah tutasherehesha baadaye hapa. Lakini walipokuwa peponi basi wakajichanganya, Ibilisi akawatia wazimu, Hawa akala tunda, Adamu alivokula. Mwanafunzi Ibn Abbas anaitwa Katada anasema Adamu alivokula tu akahisi tumbo linamuuma pale pale. Hawa alivokula ile tunda akahisi anataka kwenda katika ada yake ya hedhi. Kabla ya hapa mwanamke alikuwa hivi hedhi, alivokula tunda tu akahisi kupata hedhi. Basi haraka Mungu akawaambia kunna ihbitu minha jamian, tukaambia teremkeni. Aliteremshwa Adamu, Hawa na Ibilisi. Sababu ya kuteremshwa kwenda msalani tu, yani hapa chooni. Maanake peponi hakuna mambo kwenda haja kubwa wala ndogo. Adamu kala atakaye ayajaze kule kule, Hawa atakayeajaze. Mungu akaambia ihbitu, teremkeni, nendeni duniani. Sababu nyingine Adamu na Hawa kuleta duniani kwenda chooni, kwa taarifa yenu. Inshallah, kabla hatujaendelea, tunakaribisha hapa katika kula keki katika mahaba.